Yes, hapa ni nje pembezoni kidogo ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo mashabiki wa Young Africans wamejitokeza kwa wingi kabisa kwa ajili ya kuweza kufuata kile ambacho walielekezwa na viongozi wa klabu ya Yanga juu ya kujitokeza kupokea kombe la 28 ambalo Yanga walikabidhiwa rasmi jana uwanja wa kumbukumbu ya CCM Sokoine pale mkoani Mbeya. Na kama ambavyo unashuhudia mashabiki wa Yanga wako hapa, wamejitokeza kwa wingi wao ama kwa idadi ya kutosha tu, na kusema ukweli tumefika hapa mapema kabisa kama ambavyo nilikuambia pale awali, na ambacho kinaendelea sasa ama kilichopo kwa wakati huu ni kwamba mashabiki wote wameambiwa wakae eneo moja, wachague eneo moja, waruhusu njia ziwe zinapitika, magari yaweze kupita vizuri, lakini bado hawajaruhusiwa kuingia ndani kule kwenye uwanja wa ndege. Kwa hiyo wamefika hapa maafisa kutoka jeshi la polisi, na baada ya kufika hapa wametoa maelekezo kwamba mashabiki wote wa klabu ya Yanga wakae eneo moja, eneo ambalo baadaye ama baada ya muda kufika basi utaratibu utatoka namna gani wanaweza kuingia na kwenda uwanjani kule kwa ajili ya kuweza kulipokea kombe. Lakini kwa sasa bado mashabiki hawajaruhusiwa kuanza kuingia kwenye uwanja wa ndege na wameambiwa wakae eneo moja. Kwa hiyo sisi Mpenja TV tuko hapa na tutaendelea kukufahamisha kila nukta ya jambo ambalo linaendelea kujitokeza hapa, na pale ambapo watapata ruksa ya kuanza kusogea tutakufikishia pia. Maana yake jambo la msingi ni kuendelea tu kukaa karibu na sisi na kufuata ule utaratibu ambao unatolewa pia na watu wa usalama, kwa sababu jambo lolote ili lifanyike kwa uzuri ama katika ubora wa aina yake ama ulivyopangika, basi jambo la msingi lazima usalama uweze kuzingatiwa, na ndio maana watu wa jeshi la polisi wako hapa na wameweza kutoa hayo maelekezo. Mimi ni mwamuzi wa kati na hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Galvas John. Endelea kukaa karibu na sisi, tunakuletea kila nukta ya jambo kutoka hapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.